But when it comes to God, mara nyingi or some of the times we can give excuses.
Mm. Mm.
So the question was, tunataka kuwa consistent in everything else, and inawezekana muda mwingine the energy we put in everything else is not as much as the energy we put in being consistent with God.
Mm. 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 Yeah.
While inawezekana, so inawezekana, I believe tukishaweza kuwa consistent with God, the rest of the things in consistency itakuwa ni like we are just flowing.
Mm. With God. Mm.
Yeah, so that is just me sharing my
Yeah. Yeah.
Namprove rafiki kwenye shida.
Mm.
That's all I do.
Mm.
Rafiki akiwa kwenye shida ndio unajua kwamba kuna moyo wa dhati ambao pale anakuwa anauonesha, either kukusaidia au kukuvusha
Mm.
Mm.
sehemu ambayo upo kupeleka sehemu nyingine.
Mm.
Mm.
That's all.
Mm.
Sasa in general naweza nikasema kwamba urafiki ni ile hali ya kuthaminiana, kuheshimiana, kupendana na kuchukuliana kwa kila hali.
Mm. Mm. Mm.
Doesn't matter ni wakati mgumu wakati mzuri.
Mm. Than that. Na kuongezea pia kingine ni kwamba urafiki una impact kubwa sana kwenye maisha yetu, yani whether kwa kujua au kwa kutokujua, na saa zingine moja kwa moja ama kwa kupitia mlango wa nyuma,
Mm. Yes.
Mm.
kwamba kuna mtu anaweza akaathiriwa maisha yake moja kwa moja na rafiki, lakini pia kuna mtu mwingine akaathiriwa maisha yake indirectly, yani kwamba mfano wewe Nazareth, labda let's say you have a friend, ama
Mm.
Mm.
tuseme let's just give a character, kuna watu wawili ambao ni marafiki ambapo wote wawili wako they have good intentions na vitu kama vile, lakini huyu mmoja akapata changamoto kwa sababu tu ameassociate na huyu.
Mhm.
Inaweza ikawa kiroho, inaweza ikawa kimwili, inaweza ikawa kikazi.
Mm. Yeah.
Yani kwamba kuna ile tu kwamba mtu anasema kwamba I know this person is a good person, and then anakuja kugundua kwamba he or she is friends with a certain person.
Mm.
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 Anajikuta kwamba mtu anasema, si unajua ule mtu anasema show me your friends I'll tell you who you are.
Mm.
Kwa kuna even kwamba kuna ile mtu unaweza ukajikuta tu kuna some opportunities unazikosa kwa
Mhm.
Mm.
sababu tu umeambatana na marafiki fulani.
Umeambatana na
Yeah, sure.
Kitu ambacho mwenyewe naendelea kujifunza kwanza, hata ninapokuwa na kutana labda let's say na post ama mafundisho ama nini, kuangalia kwamba alright, hiki kitu ambacho hapa mtu anasema, je, ni principle ama ni life experience? Kwa sababu tukirudi kiuhalisia kabisa, mfano twende sisi we are Christians, we are
mm.
Mm.
believers. Twende kwenye mfano wa Jonathan na David. Jonathan na David hawakuwa na urafiki uliofika miaka 10 na kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwamba I don't recall anywhere imeandikwa in the Bible. Kwa sababu hata ukiangalia, hata kama hawajaandika, lakini ukiangalia their story jinsi ilivyoenda, hauoni kwamba walikuwa na duration ya miaka 10 na zaidi.
Mm. Mm.
But they were friends. Biblia inasema Jonathan alimpenda sana Daudi as his friend.
Mm.
Hi guys! Welcome back to Sikio Podcast.
Hi. Welcome back. Welcome back. My name is Gift. You can just call me Gigi.
And I'm Belinda. You can call me Belinda Believer.
So guys, how have you been?
Yeah, how have you been tangu tukutane Easter Monday?
Mm-hmm. Baada ya ile weekend is it a weekend or is it a holiday?
Ndefu, yes. Holiday. Let's just call it a holiday.
Okay, after holiday, Easter holiday.
Yes, yes.
Mambo yanaendaje? Ile Jumanne ilisikiaje kazini ile unaamka kama
Mm-hmm. Wengine na viporo vya Easter. Unajua viporo vinatoka Sunday vinaenda Monday, vinavuka hadi Tuesday. Wengine vinavuka wiki nzima.
ah, ndio mambo yako yo. Anyways, karibu tena, karibu tena. Kama kawaida, wewe ambaye hujasubscribe, should we give you that look au tukambie tu just hapo chini hapo kuna maandishi, kuna kibox chekundu. Yep, maandishi meupe I think. Yeah, somewhere there. Imeandikwa subscribe. Please just click right there, ni bure, haikuchukui hata sekunde mbili.
Yep.
Yeah, kama mnavyoweza kuona au tuwaweke in naniliu in suspense wale ambao hawaoni.
Yeah. Ding ding. Ding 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 ding.
Wale ambao hawaoni, I mean ambao wanatusikiliza labda kupitia Spotify and other audio platforms.
Yes, yes.
So guys, today we are not alone.
We're not alone.
After a long, long time, we are not alone.
Yeah, yeah.
Na sio tu alone. We have a guest and it's a different version of a voice. So, woohoo, I'm so excited about it.
Yes, yes. Alafu, yes, me too. Alafu, huyu guest bana. Anyways, ngoja tusiongee mambo mengi, lakini he's a guest who is a blessing kwa sababu guys, yani namna ambavyo mnaona hapa mambo yanatokea nini, kwa hiyo lazima tuongee kwa heshima na taadhima jamani.
Yeah. Yeah.
Yeah. Well, karibu sana.
Thank you. Thank you so much.
Sasa sisi tunakujua,
Yeah.
Yeah.
lakini hebu jitambulishe sasa. Hapa ndo, yani hapa umepewa chance ya kwamba like what you only have one shot kumwambia Sikio Podcast Tribe who you are na nini unafanya, like jimimini hapa, jimalize.
Oh, who I am.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah, sure. Kwa heshima ya Sikio Podcast Tribe, my name is Nazareth Richard Kamwela. In general, I'm the founder of Marble Network.
Wow.
I mean, ni platform ambayo inafanya kazi ya kuchapisha, kuandaa na kuhariri maudhui tofauti tofauti ambayo yanakuwa published kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo in such a way tunawafikia watu wengi zaidi, kuwaelimisha, kuwaburudisha and different.
Okay. Okay.
Yeah.
Great.
Anything else?
Wow, I love that.
Marble Africa.
Yeah, sure.
Founder, jamani tuko na mtu mzito hapa.
Yeah.
Yes. Nazareth, karibu sana.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you.
Yes.
How does it feel to be a founder, and not just a founder, but a young founder?
It's complicated.
Oh, uh-huh. Tell us about it.
Yeah, it's complicated and it's very hard.
Okay.
Yeah, being a founder inakuhitaji uwe first, uwe very constant na consistent, I mean, na hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu not everybody atakuelewa kwa wakati huo ambao unakipresent.
Okay.
Kwa hiyo ni nguvu kubwa sana ambayo inahitajika kuwashawishi watu wa kuamini wewe na waamini kitu ambacho unakipeleka kwao.
Very true. Mm.
Kwa hiyo tukianza tu na ile cycle ambayo mimi niko nayo karibu family, it's very hard.
Mm. Mm.
Yani kwamba kumshawishi mama nani akupe ile time na backup ya kufanya vitu vingine, it's very hard.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama ukifanikiwa kuvuka ile level ya family, ukaja nje kwa watu wengine at least, lakini tu kwa kuanza pale it's very hard.
Mm. Mm. Mm.
Na ukishafika sasa huko mbele, you don't have to quit.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia tulipotoka, ulitumia energy kubwa kuwashawishi watu,
Okay.
Yeah.
kuinvest chochote ambacho uko nacho, especially time,
Invest, yeah.
Mm.
alafu kufika sehemu ambayo upo, you don't have to quit.
Mm.
Yeah, that's all being a founder it feels like.
Okay,
Wow, that's
Yeah.
wow.
great.
I love that. I love what you said about being consistent
Mm-hmm.
Mm.
na pia kwamba ukisha break some grounds, umefika somewhere, hata kama umekutana like na ugumu kiasi gani, you don't have to quit because when
Mm.
Sure.
Mm.
you look back where you came from, the energy you used and things like that. So I love that
Mm.
Yeah.
Yeah.
consistency and never quitting.
Yeah.
Mm-hmm.
Speaking of consistency, today in my devotional time, I read a chapter, alafu nikaa niko tu hapo, and then nikaa natafakarishwa au nikaa natafakari, nikaa nasema mara nyingi, okay, naweza nitumie tu neno mara nyingi, labda na some of us au wengi wetu tushasikia swala la kwamba like being consistent, kuna vitu matokeo hayawezi kuja leo
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo hapo.
tu, mfano labda kuna kufanya mazoezi, kutaka labda kuwa fit, maana it's not about losing weight or gaining weight, lakini kuwa fit kulingana sasa na definition yako ya what fit is.
Gain weight.
Yeah, kuwa fit, kupata majibu, ku have something tangible, it needs consistency. And then I was like, okay. Na moja ya vitu ambavyo pia yani I keep on praying for myself kwamba Lord help me to be consistent. And then nikaa nasikia kwamba we want to be consistent with so many things, yet we can't be consistent with one thing or the main thing ambayo hata ndio inatusababisha tutakiwe kuwa consistent. That's God. Yeah, yani kwamba tuna muda mwingine we can push ourselves to show up labda gym, to show up labda hivi kwenye Sikio Podcast, to show up labda kwenye places ambazo you are being invited, places ambazo you are being given airtime,
Mm-hmm.
Labda kazini, kwenye biashara.
but yes, kazini, kwenye familia, being consistent, like I'm a mom, I can't quit on being a mom. I need to show up, whether I like it, I don't like it,
Yeah.
Or not.
I feel like it or I don't feel like it. Ndo wako hapo, so I need to show up. Kwa hiyo najikuta muda mwingine my consistency is not even from the point of I want to, it's from the point of here I am. And I need to do it once again and once again and once again. But when it comes to God, mara nyingi, or some of the times we can give excuses.
Mm-hmm.
So the question was, tunataka kuwa consistent in everything else, and inawezekana muda mwingine the energy we put in everything else is not as much as the energy we put in being consistent with God.
Yeah.
While inawezekana, so inawezekana, I believe tukishaweza kuwa consistent with God, the rest of the things in consistency itakuwa ni like we are just flowing.
With God.
Yeah, so that is just me sharing my morning session today, and I was like, yo.
Yeah. Yeah. Wow. Na kwenye hapo kuongezea kwenye consistency, before we move to what we want to be talking about today, I read somewhere, mtu alisema hivi, aliandika actually akasema, there's nobody who is so dangerous as a person who is consistent.
Mm.
Yani haijalishi uko consistent kwenye uzuri ama kwenye ubaya, kwa sababu tunasema hivi, consistency is always having rewards. Haijalishi umekuwa consistent kwenye negativity, yani you just get results. Au umekuwa consistent kwenye positivity, you just get results ambazo inakuwa ni kama rewards za ile consistency yako. Kwa kweli Mungu atusaidie hata hivyo, as you said, being consistent with God, as Nazareth said, being consistent kwenye you found something. Na inaweza kaa saa zingine maybe you're not a founder, lakini umepata nafasi ya kufanya kitu fulani somewhere, iwe ni kazini, ni kwenye biashara, ni kanisani, ni nyumbani, ni wapi, like you've been trusted with something. Consistency is really very important. Yeah. And as also Gigi said kwamba kuna vitu ambavyo matokeo yapati hapo hapo. But after time unakuja unapata matokeo.
Yeah, sure.
Well, thank you guys so much. Nazareth, before we hit it off, hebu tuambie kwa haraka haraka, just one quick question. Chakula gani ambacho ukiambiwa hivi ule kila siku asubuhi, mchana, jioni, usiku, asubuhi, mchana, jioni, bila kuchoka mpaka Yesu anarudi, utakula?
Ah, I can't eat ugali.
Haupendi ugali?
Ah, sipendi ugali.
Okay.
Huyu utakuwa ni Gen Z au Gen Alpha? Au Gen Beta? Maana wa mwaka 2025 bana tumeingia generation nyingine ndugu yangu. Are you aware of that generation beta?
Yeah. So you can't do ugali.
Ugali wewe sio mambo yako.
So what could it be?
Even now, sikumbuki mara mwisho kula ugali lini lini.
Usijali, tutamshangaza siku moja. Yeah, tushapata. Siku moja tutakushangaza.
Kisinia cha ugali. Tunakikatakata kama pizza. Tunawekea na mchuzi juu.
Maybe unaweza ukanishawishi.
Alafu unajua bwana, kuna recipe nyingi sana za ugali. Ni vile tu tumekaririshwa maji na unga.
Sure.
Kuna watu wanapikia ugali wa nazi. Kuna mtu ugali anapikia bata.
Wa maziwa.
Blue Band.
Ehe.
Bado una uhakika utakuwa upendi ugali?
Tutausukuma hivi,
Peanut butter.
Jamani, naomba nisiongee sana, si nyumbani kwangu nikadaiwa hizo aina za ugali.
ehe. Okay, anyways, ngoja tu tuendelee.
Baba, to stick pale.
Ngoja tuendelee, tuna Sikio Podcast. Now guys, leo kwenye ugeni wetu wa leo, we said let us give Nazareth the opportunity and the honor to give us something to talk about. So karibu. Break it down, bring it on. Give it, give it, give it, give it, give it the shot.
Woohoo!
Woohoo!
I say kukaa hapa ni pamoto.
Kwa unataka kuwaambiaje audience kwamba siku tukiwaambia mtu ajitolee kuja asije?
Usijali, tutaweka AC.
Yeah, you're welcome guys. Ila hapa ujiandae for real. Ujiandae. So today we are going to talk about friendship.
Okay.
Friendship.
Wow.
Yeah.
My favorite topic.
Wow.
Amongst my favorite topics.
My pleasure.
Wow. Umeguswa kwa moyo.
Asante kwa kunileta nyumbani.
You're welcome again. So, friendship ni dhana kubwa sana kwa mtu anavyoiongelea tu haraka haraka kwamba rafiki yangu we are being hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa watu wengi hawaelewi ile dhana ya urafiki kwa mapana zaidi, kwamba urafiki unaweza kawa na side effect, unaweza kawa pia na pande zingine ambazo zinakuwa ni nzuri kwa kila mmoja.
Mm. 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 Mm.
Sasa leo I would like to tuziangalie hizi, I mean tuiangalie kwanza dhana ya urafiki kwa ujumla, then to move kwenye faida zake
Mm.
Okay.
Mm.
ambazo ndo impact.
Mm.
Alafu tuje sasa kwenye, I mean, tunagusia vipi watu wengi ambao wanapenda marafiki kuliko kujithamini wao wenyewe
Mm. Mm. Mm.
Okay.
ya maisha yao binafsi. Kwa hiyo I think sijui nianze na mimi mwenyewe.
Mm. Yes, please.
Yes, please do.
Yes, yes, yes.
Kwa mimi hapa ninavyoelewa dhana ya urafiki in general, it's not about being mimi na wewe
Mm.
Okay.
Mm.
au being like hanging out hivyo, kuishi, kuenjoy.
Mm. Mm.
No. Being a friend kwanza kabisa ni mimi binafsi namprove rafiki kwenye shida.
Mm.
That's
Mm.
No.
all I do.
Mm.
Rafiki akiwa kwenye shida ndio unajua kwamba kuna moyo wa dhati ambao pale anakuwa anauonesha, either kukusaidia au kukuvusha sehemu ambayo upo kupeleka sehemu nyingine.
Mm. Mm.
That's all. Sasa in general naweza nikasema kwamba urafiki ni ile hali ya kuthaminiana, kuheshimiana, kupendana na kuchukuliana kwa kila hali.
Mm. Mm. Mm.
Doesn't matter ni wakati mgumu wakati mzuri.
Mm.
Sasa kwa upande wangu watu wengi sana ambao wana hiyo dhana ya urafiki wanaishi nayo kwenye maisha yao hawathamini hivyo vitu ambavyo nimevizungumza hapa.
Mm. Mm. Mm.
Urafiki wa watu wengi sana umebebwa na unafiki, umegubikwa na wimbi kubwa sana la uongo, which ni adui yangu mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo mi nimetoka hiyo side ya kusema kwamba rafiki yangu mimi ni yule ambaye anasimama na mimi kwenye shida, not raha.
Mm.
Mm. Mm.
Raha zipo every day, lakini shida inatokea tu ile wakati mmoja ambapo kila kitu kinakuwa distracted na
Mm. Mm.
Mm.
anapatikana tu yule mtu ambaye anaweza akakuback up akakufikisha sehemu ambayo unatakiwa uwepo kwa wakati huo, not
Mm.
Mm.
uendelee kubaki pale pale. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
that's all I can define a friendship.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mi labda niulize swali hapo.
Mm.
Ah, hapo kwenye friendship, unaamini au are you aware kwamba kuna uwezekano wa kuwa na one sided friendship?
No. One.
Sided, urafiki wa upande mmoja. Yaani wewe unaamini mimi ni rafiki yako, ila mimi
Unamconsider, lakini kumbe kule naona unaamini hiyo scenario ipo.
inawezekana mimi.
Sure, ipo. Yeah, 100%.
Mhm.
Yeah, I believe. Kwa sababu perceptions zinatofautiana.
Mm.
Mm.
That's all.
Mm.
Mimi the way ninavyokuchukulia wewe sio, sijui nisemaje, naweza nikawa binafsi kidogo,
Mm.
Mm.
lakini haimaanishi kwamba mimi ninavyokuchukulia wewe ndio the same way wewe unavyonichukulia.
Mhm.
Mm.
Kwa sababu kuna kitu ambacho maybe mimi nimekiona kwako nimekipenda,
Mm.
Mm.
lakini wewe iko ambacho nakitaka kutoka kwangu ili niwe rafiki yako haujakiona.
Mm. Mm.
Yeah,
Mm.
Mhm.
na pengine nimetry
Mm.
Mm.
kwa nafasi yangu, lakini bado hujakiona.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikabaki pale pale tu mimi nikakucherish as a friend, lakini wewe kumbe basi tu,
Mm. Mm.
But
Mm.
yeah, kwa sababu upo.
mm.
Yeah, very true.
Yeah.
Very true. Coming to maguru wa friendship. Kwa ambao mmekuwepo yani kwenye Sikio Podcast for the longest time. You know, I and Bebe, we are friends and we've been friends kuanzia tuko watoto. Yani ile tokea tuna single digits age mpaka sasa hivi tupo kwenye double digits age.
Yep. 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 Maybe we'll get to three digits.
Aha, I think I got a question for you guys.
Mm.
Okay.
Okay.
Uh-huh. Bring it on. Bring it on.
Okay, being a friends for kwa muda mrefu
Mm.
Sana.
imewasaidia nini? I mean, not kusaidiana.
Mm.
Kitu gani ambacho mmekiona very different wewe kuwa na, yes, pengine urafiki wa huyu na wewe ni, I know na marafiki wengine nje ya Belinda.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Urafiki wenu una impact gani tofauti na urafiki wako wewe na wa mtu mwingine,
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
ambacho ni very unique?
Ambacho ni very unique.
Yes.
Okay. Mimi bwana, one thing I know for sure ni kwamba nikimwambia Bebe pray for me, I know atajivika mabomu. Na inawezekana kuna vita vingine anapigana huko sio vya kwake kabisa.
Yep. Yep.
Inawezekana sapo ni vita, I mean like spiritual wars. Inawezekana kuna vitu amenibeba in prayers to the extent, inawezekana kuna mabomu anapigana nayo huko ambayo ni kwa sababu tu ameamua kuintervene into my cases.
Mm.
Kwa she's one amongst my friends ambao I know for sure, yani that's a no doubt kwamba when I tell her like pray for me, not necessarily kwamba kila siku labda she will fast for me or anything, lakini I know she can even whisper, kwa sababu kuna watu unakuwa nao they can't remember you in their prayers.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwa ubaya, it just
Yeah,
Yeah.
happens kwamba
sure.
Mm.
during prayers haujatokea kwenye akili yao, lakini one thing I know, she can even hata ile like I don't know what Gigi is going through, just intervene, just do anything.
Mm.
Na muda mwingine not necessarily like give her all the details.
Yeah, okay.
Mm.
Yeah, it can be as simple as I'm not okay. It can be as simple as nipo tu kwenye kisizo ambacho mimi mwenyewe sikielewi.
Okay.
Na she can give me that space of kama you're not okay to tell me the details, that's fine, but I'll pray for you. Na muda mwingine she will offer to pray for me without me asking, actually ile directly asking like pray for me. And kuna muda tu nitaelezea ka scenario kangu, or I'll just be here like my friend, mimi I'm not understanding, like yani kwa kweli ninacho mambo nilionayo, naweza hata nikaongea huku nacheka, lakini she can read through my laugh and know kwamba okay, maybe let's pray about it.
Mm.
Na kuna scenarios pia, which is good pia, kuna scenarios ambazo mi sipo kwenye space ya kutaka kusikia let's pray,
Yeah, okay.
Mm.
ila atakuwa bado let's pray. Let's pray. Kwa kuna muda I'll feel guilty about it, like why nilikuwa sitaki prayer hiyo ya Monday, unajua, yani kwamba at this moment rather I just wanted you to support me, just say kwamba my friend, what you are going through, your feelings are valid.
Yeah. Eh. Mm.
And she hapo atakwambia yeah, your feelings are valid, as much as I can't really understand, I can't really be in your shoes right now, but you know, I just know God and 1 2 3, let's pray about it. And I'm like, This is probably at that time, this is the last thing I wanted to hear. As much as I know prayer ilitakiwa iwe kitu cha kwanza, lakini she will give me that ear and then she will be like, "Let's pray."
Mhm.
As much as that day prayer was on my last.
Yeah, I think hiko ni kitu kikubwa sana ambacho marafiki wengi wamekikosa. Yaani tuseme tu hivyo. Yaani
Mimi sasa naomba niongee kabla mjaendelea. Najua hujaniuliza.
Make tukaenda kunyima nafasi sasa.
Najiuliza. Nimeshajiuliza jamani, sasa nijibu sasa.
Eh? Hapo sasa unatujibu, unajijibu.
Well, nawajibu.
Okay.
Nawajibu, yes. Mimi hapa binafsi kwanza kabisa I really thank God kwa watu ambao wamekuwa wakiangalia Sikio Podcast au kwa ambaye umeshapata nafasi ya kutusikiliza tangu episode za mwanzoni kabisa. I remember enzi hizo tunaanza tunarekodia, sijui yani unajua kwenye yeah, you suffocate na vitu kama vile. So yani one thing ambacho I know for sure ni kwamba yani I don't even remember kwa muda gani, lakini Gigi ni mtu ambaye najifunza vitu vingi yani kwake, yani kwamba like ile kwa kusikiliza tu ama kwa kujua kwa kufanya, lakini one thing that I know for sure ni kwamba yani she's there, yani she's always there. Yani unajua kwamba kuna ile kwamba yani sisi yani Mungu hata sijui nielezeje, yani my family relocated to Dodoma, so nikaa nimebaki Dar es Salaam, niko tu mwenyewe.
Mhm. Okay, good.
Gigi and her husband wakawa walezi wangu, lakini yani hawajai ile walezi kwa jina, yani like yani yeye sasa kwa sababu hapa tunaongelea cause we've been friends tangu hivyo, ni mtu ambaye amekuwa ni she's always been there, sijui hata nielezeje, yani in good
I'm that deep, guys. I'm that deep.
Unconditional.
yani she's there in good times, she's there in bad times, she's there kwenye moment ambazo yani kuna muda ambapo najua kabisa kwamba hapa yani hata mwenyewe kwamba kuna muda hadi kuna siku na kuna muda naweza tu nikamwambia tu shoga yangu, najua unapitia mengi hata kunisikiliza kufanya nini, but she's always yani ile there, hata kwambia tu ngoja tu niweke akiba maneno, lakini yani kukupa room ya kwamba you can always come back, yani I'm always here, yani kwamba at the end of the day as much as this might be really crazy ama it might be vyovyote vile kwamba kweli yani you might not be making sense right now, lakini ni kwamba ni she's always there.
Okay. Mhm. Mm. Mhm.
And kwangu mimi hapa yani that is one among the things ambavyo I love and I pray to God hata kwa mume wangu, yani kwamba niweze kupata that feeling ya kwamba yani this person is there, kwa sababu yani Gigi the way mtu she's there you get this security na safe space na vitu kama vile.
Mm.
Kwa hiyo I really thank God kwamba she's always there, na Mungu akutunze so that you can always be there in Jesus name.
Amen. Amen.
Yeah.
Aha, sasa mmeenda mmekuwa too deep
Si ndio maana akakwambia gurus.
kwenye personal stories. Dhana ya urafiki kwako unaichukulia, I mean, ina maana gani?
Urafiki kwangu mimi, urafiki it's really a wide thing and very deep, kwamba urafiki is not just a title, it's a position.
Mhm.
Yani kwamba at the end of the day ni nafasi, sio jina tu kwamba this is my friend, this is my friend, na ile nafasi ndo inaleta sasa hiyo title, lakini sio kwamba title ndo inaleta nafasi. Yani kwamba mimi
Mhm.
I like that.
siwezi nikasema kwamba huyu ni rafiki yangu afu ndo tayari ameshakuwa the position, lakini the position that that person has in my life and mimi I have in their lives ndo inaleta sasa the title ya urafiki, ambapo sasa kama tukirudi tena kwenye personal lives ya mimi na Gigi, inafika sehemu ambako kwamba yani hadi kusema kwamba like we are friends ni ngumu, cause you are more than friends, yani like ni
Yeah. Yeah, mmevuka.
Yeah.
ndugu, ni vitu kama vile, yes. Kwa hiyo kwangu mimi urafiki naona kwamba it's a position rather than a title, ambapo ile position sasa ndio italeta, ambapo sasa tukiongelea position tukisema labda nafasi ya rais, kuna majukumu, kuna namna uta act kwenye ile position.
Mhm. Yes.
Nafasi sijui ya waziri, kuna namna uta act. Kwa hiyo kwenye nafasi ya urafiki kuna namna uta act, yes, ili uweze kufit ama kuvaa vile viatu vya kwamba huyu ni rafiki.
Yes. Mhm.
Ambapo kwa mimi binafsi nikienda mbali zaidi naona kwamba sasa hivi, ama niseme kwa ile kwamba I don't know, sijui ni kutokana na teknolojia ama ni vipi, ila naona ni kama kuna ubadhilifu wa nafasi ya urafiki. Yani kwamba mwisho wa siku naona ni kama a lot of people wamekuwa wapo, yani it's not easy getting friends.
Mhm. Sure.
Yeah, acha tuna ile true friends, yani just getting friends, kwa sababu tukiongelea nafasi, yani kwamba mimi kwa sababu nafahamiana na fulani haimaanishi kwamba we are friends, kwa
Mhm.
Yeah.
sababu we are talking haimaanishi kwamba we are friends.
Na kutokuwa friends haimaanishi kwamba we are enemies. Unajua, it's not that we are enemies and it's not that we are friends.
Yeah, sure.
It could be we are just people who know each other. We're just colleagues, we're just schoolmates, ama we're just people who go to the same church.
Mm. Mm. Mm.
Unajua vile, yes.
Mm-hmm.
Kwa kwangu mimi naona urafiki ni nafasi ambayo ndo inaleta sasa the title.
Mm.
Yeah.
Yeah. Ah, sasa mmesema yote. What am I supposed to say here? Urafiki ni urafiki, guys. Anyways, sipo mbali from what you said kwa mara ya kwanza na alichokuja kusema Bebe, siko mbali na hapo.
Mm.
Lakini labda pia niongee labda kwa upande huu mwingine kwamba as Bebe said kwamba urafiki ni nafasi na kuna majukumu ambayo inabidi yafanyike. And kama ni nafasi lazima pia uonyeshe kwa upande wako kwamba unaistahili, na yule
Yeah, sure.
Yes.
anayepewa pia lazima aonyeshe kwamba anastahili.
Yes. Yeah.
Yeah, kwa sababu as we know, sio kila mtu anaweza kuwa rais, guys.
Yeah.
Sio kila mtu anaweza kuwa waziri, sio kila mtu
Mm-hmm.
Waziri, yes.
anaweza kuwa pastor, same applies.
Yes, yes, yes.
Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki, specifically kuwa rafiki yako wewe.
Yeah. Yes, very true.
So speaking of kuwa rafiki yako wewe au rafiki yangu mimi au kuwa rafiki wa mtu, turudi pale tulipoanza mara kwanza kuhusiana na consistency.
Mm.
Aha.
Urafiki pia requires consistency
Mm.
Mm.
like any other relationship. Kwa mimi kwangu urafiki ni yale mahusiano na yale matendo ambayo yanajirudia.
Yeah. Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Yanajirudia, which means kitu kinachojirudia ndio kitakachodetermine are you my friend or you're not my friend.
Yep.
For example, watu wengi tunashindwa kutofautisha mtu ninayemjua na mtu ambaye ni rafiki yangu.
Very true. Mm. No. Mm. Mm.
Sasa tuassume wewe, si tunapenda kusema ni rafiki yangu, mimi mtu ananionekania kwenye shida bwana, that's my friend.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu wanapenda shida zako. They'll be there for you kwenye shida zako, kukubembeleza, kufanya kila kitu and to make you feel kwamba you can, kuna ile to make you feel like you cannot survive without me kwenye shida zako, lakini pia kuna ile namna ya kufanya kwamba matatizo ni ya kila mtu, ko dwell to there, dwell there to the extent when I'm sharing my good news that person cannot celebrate me.
I'm telling you. I'm telling you. Mm. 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 I was to celebrate, yeah.
Na ni tukio zaidi ya mara moja, yani yupo, she's consistently not celebrating me and she's consistently showing up in my problems to the extent I'm like, are you mchawi?
Mm. Mm. Showing up in my mm.
Hapo sasa you see, mi mwenyewe guys, hata sijui imetokaje.
I did not expect this. Eti are you mchawi? No, like, no, kweli, lakini that question kweli pops up like, why are, yeah.
Yeah, kwa sababu imagine kwenye shida zangu upo, na muda mwingine ni mtu ambaye yupo kumwaga petroli kwenye shida zangu, like yani tena
Mm. Mm. Mm.
Anazichochea.
anaweza tena anaongea kwa a very calm voice like, hata mi nilimuona yule, nilimuona, nilimuona.
Mm. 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 Ehe. Kuonyesha kwamba yuko considerate, yuko concerned.
Nikamwambia my friend, kuna this job imekuja, natakiwa tu, I just need to show up, nifanye interview na nini.
Mm.
We kuweza.
Mhm.
What just happened?
Are you mchawi?
Okay, nimepata ile kazi. Sawa. Nikikwambia nina shida, emoji za vilio za kutosha. Kwa nini emoji za kushangilia shangilia za kupaapaa
Mhm. Ziwepo
Auzitume, yeah.
zisiwepo? You see, ehe.
eh.
Mm.
Mm.
Kwa it's deeper than ile tu like, yani consistency. Kwa mtu anavyokuonyesha kwa kujirudia rudia ndio inakuonyesha is this my friend or just the person that I know or mchawi wangu or adui yangu.
Mm. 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 I know. Mhm. Mm.
Kwa matukio yanavyojirudia usiyachukulie poa, my friend.
Mm. Mhm. Yeah, the patterns zile zinapoendelea, yeah.
Yeah. Yeah, the patterns zinavyoenda zinajirudia, usichukulie tu kwamba it's just a coincidence, it's just bahati mbaya, it's deeper than that, ni zaidi ya hapo.
Mm. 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 Na hapo naomba kuongezea, nilikuwa nasikiliza sermon, alikuwa anafundisha Apostle Joshua Selman, akawa ameongelea ile scripture ya Matendo ya Mitume 12 ambapo Petro alikuwa amekamatwa na yeye hataki kuuliwa, lakini before him alikuwa ameuliwa ni Yohana sijui yule na Herode.
Mm. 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 Mm.
Alafu the Bible says alivyoona watu wamefurahishwa na ile kwamba huyu amekuwa anasubiri Pasaka ipite, ile Passover ipite ili aweze kumuona na ninapita until the church prayed.
Mm. Mm.
Kwa akasema hivi kuna watu ambao wanafurahia wewe kuna niliu, yani
Mm.
Mm.
matatizo yako.
Yes.
Ehe, yani kwamba matatizo yako yani kwao ni, yani akasema they are there.
Mm-hmm. Mm. Mm. And they
Yani hivyo.
Mm-hmm.
come kwa sura ya urafiki.
Mm.
Yeah, like we are here, we care about you, and yet you know.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yeah, so I think kwangu na mimi kwangu urafiki ni kitu ambacho nakichukuliaga very serious.
Mhm. Me too.
Yeah, nakichukulia very serious na ni kama mahusiano mengine.
Very serious, very personal.
Kwa inawezekana muda mwingine labda nime mislead mtu akajihisi ni rafiki yangu labda kwa namna nilivyomuintroduce kulingana na mazingira
Mm. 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 Mm.
Mm-hmm.
tuliopo,
Mm.
Mm.
lakini yani niko very sensitive when it comes to friendship na watu ambao I let into my spaces.
Yeah. Yeah.
As
Yeah.
Yeah.
much as kuna mazingira Unajua kuna wale watu ambao tunasemaga we are not introvert and we are not extrovert per se,
The extrovert.
Mm-hmm.
tuko hapo katikati.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana umekuja into a room ambayo I'm very comfortable and ukanikuta labda I'm comfortable sharing with you, like making stories here and there, but trust me, you until nipate ile amani ya kwamba you're my friend,
Mm. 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 You're my friend. Mm-hmm. Kabisa.
wewe ni mtu ninayekufahamu and I'm glad to know you.
Yeah. Mm.
Yeah, and
Yeah.
Okay.
I'm glad to know you. Lakini urafiki ni kitu very, it's deep and very sensitive.
Yeah.
Kama ambavyo tunatakiwa tuwe tuna uwezo wa kudiscern when it comes labda to mahusiano ya kimapenzi and all that.
Yeah. Mm. Mm.
Friendship pia it's deeper than that.
It's very deeper than that.
Yeah.
Na kuongezea pia kingine ni kwamba urafiki una impact kubwa sana kwenye maisha yetu, yani whether kwa kujua au kwa kutokujua, na saa zingine moja kwa moja ama kwa kupitia mlango wa nyuma, kwamba kuna mtu anaweza akaathiriwa maisha yake moja kwa moja na rafiki, lakini pia kuna mtu mwingine akaathiriwa maisha yake indirectly, yani kwamba mfano wewe Nazareth, labda let's say you have a friend, ama
Yes. Mm.
Mm.
tuseme let's just give a character, kuna watu wawili ambao ni marafiki ambapo wote wawili wako they have good intentions na vitu kama vile, lakini huyu mmoja akapata changamoto kwa sababu tu ameassociate na huyu.
Mm-hmm.
Inaweza ikawa kiroho, inaweza ikawa
Mm.
Mm-hmm.
Yeah.
kimwili, inaweza ikawa kikazi, yani kwamba kuna ile tu kwamba mtu anasema kwamba I know this person is a good person, and then anakuja kugundua kwamba he or she is friends with a certain person.
Mm.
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 Anajikuta kwamba mtu anasema, si unajua ule mtu anasema show me your friends I'll tell you who you are.
Mm.
Kwa kuna even kwamba kuna ile mtu unaweza ukajikuta tu kuna some opportunities unazikosa kwa
Mm-hmm.
Mm.
sababu tu umeambatana na marafiki fulani.
Umeambatana na
Yeah, sure.
Lakini pia kwenye Mungu wa kiroho pia tunakuja kwamba kuna watu wengine wanatumika kama mlango. Yeye anaweza asiwe mchawi wako, lakini akawa ni mlango wa mchawi wako.
Mm. Mm.
Anaweza akawa ni mlango wa mchawi wako. Kwa mwisho wa siku, yani kwenye swala zima la friendship, yani ni very, yani ni kitu kwa kweli ni cha muhimu sana.
Mm.
Ndio maana hata Biblia yenyewe pia inasema ajifanyie marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Yake mwenyewe.
Yes.
Mm-hmm.
Kwa hiyo it's something ambayo iko yani very deep, very wide.
Yeah.
Na wale ambao wanasema kwamba mimi sina marafiki, unajua kuna watu pia, mimi sina marafiki. No, please, I beg. Why don't you have friends?
Unanisema mimi?
Ah!
Aha, kumbe uko hapa hapa kuhusika.
Really?
Mimi kwa mimi, okay, kwa opinion yangu, kwa wale ambao wanasema kwamba mimi sina marafiki and you find kwamba they have people that they know each other na nini, naona kwamba kuna kuwa na, I get to have lots of question marks kwamba like why don't you have friends?
Mm.
It's not kwamba you should have tons of friends, lakini if you are living amongst people, unaishi kwenye, hata kama uko unakaa mwenyewe lakini una associate na watu, ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, sio ni kwenye, like why don't you have friends?
Mm. Mm. Mm.
Mwingine akasema mimi nimekuwa betrayed sana, I have trust issues na nini nini.
Mm. Yeah, like mimi hapa nina swali la uchokozi. Hauna marafiki, is it by choice or by coincidence? Yani imetokea tu. Oh, mimi I just decided. Ni kama mtu anaamua bwana, mimi I'll stay single. Nitakuwa tu mimi sina, mimi sitokuwa padri, lakini sitokuwa sister, lakini sitooa, sitoolewa. Wako hao watu. Ehe, ni by choice. Kwa wewe ni yupi?
Mm-hmm.
Ni mtu ambaye una marafiki by choice or by coincidence?
Na naomba nikukumbushe kabla hujajibu. Rafiki jamani, wengine anaweza akawa isiwe rafiki wa nje ya familia, hata familia yako inaweza ikawa rafiki jamani, hata your parents can be your friends ama your
Yes. Mm,
Okay.
siblings, kwa sababu ndo tumeongelea position.
mm,
Unajua it's not about title, position, ile nafasi kwamba mwisho wa siku mimi hapa, na ndio maana hata naamini hata kuna siku Jiji aisha kuongelea kwamba ni hata kwenye ndoa kwamba it's good pia hata wanandoa mkawa marafiki pia, unajua vile.
mm, mm. Yes.
Kwa hiyo tukiongelea rafiki, ndio maana nasema it's something very wide, maana mwingine anawaza kwamba rafiki sio yule niliyezaliwa naye damu moja.
Mm. Yeah.
Kuna watu ambao ni marafiki tu kutoka kwenye familia, yani they are friends, umeona kwamba they go.
Mm, mm,
Kuna wale ambao tumekutana ukiachia kwamba Gigi has got her family, I have my family, lakini kwamba urafiki wetu umeenda like it's beyond friendship. Kwa kuna hizo
Mm-hmm.
mm.
scenario zote. Kwa hiyo it's not boxed into kwamba lazima tu labda tuwe tunasoma wote au mtu wa nje au tunasali wote au si tunaishi kitaa wote, ni hivyo.
Awe mtu wa nje. Mm,
Ndio maana nikaa nasema kwamba kwa mimi binafsi mtu ambaye anasema mimi sina marafiki, mimi sinaga marafiki, naona yani kuna lot of questions hapo, like what is happening?
mm.
What is happening? Is everything fine? You know?
Ehe, so get back to my question.
Let's figure out. I think ni coincidence.
Coincidence.
But amenijibia. Mamangu ndo rafiki yangu. Ah, so yeah.
Okay, that's good to know.
Mtu labda tu tunasoma wote au mtu wa nje au tunasali wote au si tunaishi kitaa wote, ni hivyo.
Awe mtu wa nje. Mm.
Ndio maana nikaa nasema kwamba kwa mimi binafsi mtu ambaye anasema mimi sina marafiki, mimi sinaga marafiki, naona yani kuna lot of questions hapo, like what is happening?
Mm.
What is happening? Is everything fine? You know?
Ehe, so get back to my question.
Let's figure out. I think ni Coincidence.
Coincidence.
But amenijibia, mamangu ndo rafiki yangu.
Okay, that's good to know.
So, yeah.
Japo kweli jibu amelitoa sana kisiasa. Ila tutamrudia.
Mamangu ni rafiki yangu.
Mhm.
Sasa, okay, kuna nilimsikia mtu mmoja anasema kwamba marafiki wa kweli, yani ile ili utrust mtu ile mwanzo mwisho kwamba no way atakubetray au atanilii kwa namna yote, inatakiwa mvuke angalau miaka 10. 10 years of friendship ndo uje sasa useme kwamba mimi nina rafiki. Mimi hiyo dhana ninaweza nikaibeba kwa sababu, I mean, sijui niibebe kwa sababu sina rafiki ambaye nimevuka naye miaka 10 in general. Nyie ambao mmevuka hiyo miaka 10 and beyond, is it true and how it is feel?
Mimi sitaki kusema nakubaliana na au nakinzana na hiyo concept kwamba directly kwamba ni 10 years plus ndo ni kama ndoa.
Na hiyo concept, okay.
Kuna watu wanasema ukishavuka miaka 10, sijui miaka 5, you guys mmetoboa.
Mmetoboa.
Okay.
Lakini tunaona watu they divorce kwenye uzee wao, yani watu wana wajukuu, mtu ana
Yeah.
Yeah.
miaka 60 na ngapi, 70 na ngapi, and then they decide to divorce. Na unamuuliza wewe, you alikuwa anajitafakari au hicho kitu alichokigundua sasa hivi hakukigundua
Mm.
Huko.
before. Yeah, na unawezekana huko nyuma they were like, he's not just my husband, he's my friend. She's not just my friend, she's my, you know.
Aha.
Lakini ghafla amegundua huyu sio rafiki yangu, huyu we are no longer compatible after I
Sio sahihi. Mhm.
Huyu anaweza akawa mchawi.
don't know 40 after 40 something years of marriage.
Mm.
You know, kwa same applies.
Mm.
Na jamani, inaweza ikawa pia labda is too frictional, lakini najaribu kufikiria. Huwezi kuwa tu na mtu ambaye yuko tu hapo anakusonga songa for 10 years plus and ukaishi ni rafiki yako.
Mimi kwenye kuongezea, mimi binafsi naona okay, kunakuwa na lots of theories ambazo zinaendelea
Mhm.
Mm.
duniani ambazo kwenye information age tuliopo, information era tuliopo, information inasambaa haraka sana, ambapo unakuta pia kutokana na hali za mioyo ya watu ama hali za afya ya akili ya watu kama iko sawa ama haiko sawa, majeraha na vitu kama vile.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ule msemo unasema misery always looks for company. Kwa unakuta mtu akikutana na msemo fulani, as long as ameweza kurelate now, anakuwa haucheki mara mbili mbili kwamba is it right or not.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta watu pengine so many times we've fallen victims of that. Mtu unakuta anashare his or her life experience kama vile ni life principle,
Mm. Okay.
Yeah.
kitu ambacho unakuta yani kwamba principle ukiwa Tanzania ni principle itasema hivyo hivyo, ukienda Marekani itakuwa the same, ukienda Asia itakuwa the same, ukienda in the moon itakuwa the same, lakini life experience itatofautiana.
Mm. Mm.
Nikiwa Tanzania my life experience will be different from when I'm in the States, from
Yeah.
Yeah.
Mm.
when I'm in Asia. Yes. Kwa hiyo kitu ambacho mwenyewe naendelea kujifunza kwanza, hata ninapokuwa na kutana labda let's say na post ama mafundisho ama nini, kuangalia kwamba alright, hiki kitu ambacho hapa mtu anasema, je, ni principle ama ni life experience? Kwa sababu tukirudi kiuhalisia kabisa, mfano twende sisi we are Christians, we
Mm.
Mm.
are believers, twende kwenye mfano wa Jonathan na David. Jonathan na David hawakuwa na urafiki uliofika miaka 10 na kuendelea, yani kwamba I don't recall anywhere imeandikwa in the Bible, kwa sababu hata ukiangalia, hata kama hawajaandika, lakini ukiangalia their story jinsi ilivyoenda, hauoni kwamba walikuwa na duration ya miaka 10 na zaidi, but they were friends.
Mm. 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 Mm.
Biblia inasema Jonathan alimpenda sana Daudi as his friend, and like they were friends ambao ni wameshibana hivi.
Mm.
Kwa tukienda tu kwa hiyo tu kwa misingi ya Biblia, just that simple example.
Mm.
Lakini pia tukirudi mfano kwa Yesu, Yesu mwenyewe alivyokuja duniani kama kwa mfano wa mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akafanya, akachagua pale wanafunzi wake kibao kibao, mpaka baadaye akaja na wale ambao wanaenda nao hadi sehemu za siri kwenye maombi na vitu
Mm.
Mm.
kama vile. Ukiangalia hawakuwa na friendship iliyozidi miaka 10 ama iliyofika miaka 10 na kuendelea.
Yeah.
Yeah.
Mm.
And then at the same time Biblia pia inatuambia mtu ukimpokea ni kwamba Yesu anasema hivi, nyinyi si watumwa tena, nyinyi ni marafiki, kwa sababu Mungu anatuambia vitu vyake anafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo tukianza kuangalia kuna zile, ndio maana sasa turudi kwamba kwenye principles, tukianza kuangalia kuna vile vitu kwamba standards ambazo Mungu anaweka, kwa sababu Mungu ndo our creator, yani ndo manual yetu.
Mm.
Mhm.
Mungu anatuwekea. Leo hii hapa mtu akiokoka, akimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari anakuwa ameshamu papa Kutoka mtumwa kashakuwa rafiki. Unajua vile Mungu anaweza kuambia mambo yake, inakuwa tu inatengeneza, okay, kuna zile kuendelea kukua na kufanya, lakini kwamba hatosubiri kwamba let me wait for 10 years ili niweze kusema kwamba this person is my friend. Kwa sasa narudi kwenye nyingine, kitu kingine ambacho nataka kusema kwamba time pia, time does not determine kwamba huyu ni rafiki wangu wa ukweli ama sio ukweli.
Yeah, okay.
Time it is a factor ambayo ipo, inaweza ikatumika kwa wale watu ambao labda hamjui unafanya, lakini yani sio kwamba ndo, yani kwamba time itatumika ku reveal, lakini sio kusema kwamba kwa sababu we've been around each other for 10 years then tumeshibana. Kwa sababu yes, now you are tena wa ukweli.
Now you're my friend.
Maana sasa ya rafiki wa kweli kwamba kwa sababu, lakini kitu ambacho kinaweza kikafanya, mimi naamini kwamba kitu ambacho kinaweza kikafanya huyu mtu awe rafiki wa kweli ama sio kweli, kwanza wewe mwenyewe binafsi, are you a true friend? Yani tunarudi pale kwamba mwisho wa siku, are you a true friend?
Yeah.
Wewe ambavyo unatamani upate true friends, unatamani, and what is your definition of a true friend? Kwa hiyo ukisha define hiyo sasa, be that person. Na mimi naamini kabisa kwamba kuna muda hatunaga, even the Bible says kwamba hatujui kuomba ipasavyo, kwa Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa kuna vitu ambavyo hata tungekuwa na ma PhD, tungekuwa na degree gani, tusingekuwa na uwezo wa kuombea hivyo vitu. Mungu anavileta mwenyewe. Ndio hapo tunaona kwamba once you have become a true friend, Mungu atakuletea. Maana kuna muda huwezi ukapata akili, yani kuna vitu tunaweza tukaviona simple, lakini tunaweza tukachukulia kwa kwamba I'll just pray sijui na nini nini, lakini kumbe you are praying from a point of wants and not of needs.
Yeah.
Na needs ni more important.
Yes.
Even the Bible says he supplies all of our needs according to his riches and supplies, not our wants.
Yep.
Kwa what I want to say ni kwamba huyo mtu inaweza kabla kwa experience yake, which could be very much valid, kwamba kwa experience yake the friendships ambazo amekuja kugundua kwamba ni za kweli, maybe kutokana na watu waliokuwa wamemzunguka ama kutokana na yeye mwenyewe experiences zake, inaweza ikawa kwamba it took him or her 10 years kupata true friends, lakini kwa sababu it took him or her that long ama that much time, haimaanishi kwamba that's the principle.
Yeah. Yeah.
Wewe leo Nazareth unaweza ukakutana na mtu ambaye mmejuana tu hapo hapo, it didn't even take a year, na huyo mtu akawa ni a very true friend. Yani a very very true friend. Kwa what I want to say ni kwamba our personal experiences, they are not principles. Kwa hiyo they could work in some areas, lakini sio kwamba ndo formula, yani it's not pi 22 over 7, kwa sababu vitu viko tofauti.
Yeah.
Okay.
Yeah. Pia kwa kumalizia, if you have anything labda cha ku wrap up, karibu.
Sure. Okay, I think to dive kidogo kwenye hizi two sides. Side namba moja, I think everybody an experience kwenye urafiki, safari ya urafiki. Na I think tuangalie faida za urafiki moja hapo. Kila mtu kwa upande wake. Kwa mimi hapa, urafiki kwa namna nyingine umetumika kunivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ni
Urafiki wako na mama yako. You said you have no friends.
Yeah, sure. Mimi
So
Kwa kweli mama
hapa.
I wanted to be precise.
Nazareth umetisha sana, asante kwa kuwa rafiki wa Nazareth.
Sure.
Yeah, heshima kwako mama.
Kwa kweli.
Umenirudisha. Okay, sure. Yaani urafiki karibu wa mimi hapa na mama yangu umenisaidia kunivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. You can't imagine, amekuwa sio mama. Yaani even me, I don't prefer her like a mom. For real. Yaani tushavuka huko na I think tuko huko mbele mbele kabisa yani. Kwa sababu ni mtu ambaye anani back up kwenye kila kitu.
Wow.
Even sawa kuna sometimes nakosea and for real, yani nakosea mpaka nahisi I don't deserve this. Lakini unakuta tu yuko pale na kuback up kwamba no way you have to leave.
Wow.
You see. Sasa hiyo ni faida mojawapo ambayo nimeiona kwa kutengeneza ukaribu huo mzuri na maimamu, kwa sababu kuna wengi ambao wako na mama zao lakini they don't relate in anything.
Yep.
Yes.
Yani ni paka na panya wengine.
Yani yeah, sure.
Wengine sio paka na panya, they are just not friends. Ni ile strictly mom and daughter, mom and son relationship.
Yeah. Mom and son. That's it.
Unakuta mtu yani like mama tu amesema kitu kidogo lakini mtoto kashapanda juu kashapayuka like nini nini nini. Sasa kama mtoto una expect kwamba katika mazingira hayo kwamba kuna sehemu umepata changamoto kwamba mzazi atakubaka. I don't, lakini inaumiza kwamba mama yako akusaidie kwenye sehemu ambayo even you deserve, lakini na pamoja na dharau zote ambazo ulimuonesha bado aoneshe ile upendo.
Yeah.
It's not real. For reference, kutoka kwenye ni movie The Forge.
You guys mmesema urafiki wenu ni ile kuombeana
Mm.
Mm.
na nini na nini. The same applied to my mom.
Mm.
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 Most of the time ananiombea. The same
Mm.
Mm.
to me, ninamwombea kwa sababu najua mapambano yake. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo reference yangu kwenye movie ya Forge ni ile movie imenifundisha kitu kimoja ambacho viko vingi,
Mm.
Mm.
lakini nikiongelea hapa nitaongelea urafiki wa mama yake Isaiah na wale marafiki zake.
Na.
Yaani mama yake Isaiah na marafiki zake mama Isaiah ambayo walitumika, yaani mama Isaiah aliwatumia marafiki zake kueneza habari nzuri za mtoto wake kwamba mwanangu ameokoka sasa hivi anampenda Yesu.
Mm.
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 Mwanangu amepata kazi sasa hivi. Wale marafiki walitumia muda wao kuomba pamoja na mama Isaiah kwa ajili ya Isaiah.
Wow.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
you see such kind of friendship ambayo ina exist kwa I think ni watu wachache, lakini ile movie inatufundisha watu wengi, majority, kwamba such kind of friendship inahitajika,
Mm. Mm.
Mm.
na ule ndio umuhimu wenyewe ambao tunauhitaji kwenye urafiki, kwamba
Very true. Mm.
Mm.
mimi nikiwa na changamoto, nikiwa na jambo zuri,
Mm.
Mm.
nikikupigia dada G,
Mm.
Mm.
nikikupigia dada Belinda, haitakuwa changamoto kwako kwamba okay, Nazareth amefanikiwa hapa, kwa nini nisimshukuru Mungu kwa ajili yake?
Mm. Mm.
Nazareth
Yeah.
Mm.
ana changamoto hapa, kwa nini nisimwombee kwa Mungu kwamba hili nalo alivuke?
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
I think ile movie imetufundisha vitu vingi, ila one of them ni hiyo friendship.
Mm.
Kwa ambao hawajaiona kaiangalia chana. Ila for mimi
Mi mwenyewe nikiwa mmoja wao.
Sijali, tutakuonyesha.
tutakuhit. Like for mimi I think mamangu amecover everything, na mimi namuombea kwa Mungu aendelee kuishi maisha marefu, kwa sababu naendelea kupambana kwa ajili yake, ili at the time
Amen. Mm.
Mm.
tufike kwamba tuseme okay, God ulipotutoa ni mbali and now we deserve to be here.
Mm.
Kwa hiyo Sharo
Mm.
Yep, Manazar umetisha sana. Mungu akubariki.
Sana sana sana, Mungu akupe miaka mingi.
Asante. Yes, amen, amen.
and mtu yoyote asiseme kwamba this was too personal story.
Mm.
She's my true friend. I'm telling you.
That it's actually a good thing. Unajua, having true friendship even with your parents, huh?
Yeah.
I think it's really beautiful. Mimi faida kwa haraka tu, yani personal faida ya friendship. We have Sikio because we have this friendship.
Yo.
Yeah, kwa yani mimi I'm like, yo.
Tada!
Kuna siku hizi kuna zile trends, labda unakuta Instagram mtu anapost labda picha labda zile couples. Zamani hapo kati kwa kuna trend hashtag couple goals, couple goals.
Mm.
Sasa hivi kama msema mimi ni msoma comments, sijajua na shoga yangu hapa sio msoma comments.
Even I.
Siku hizi nimeanza kuwa nasoma comment.
Umeanza, ila shoga yangu sio lazima unasoma, maana comments zenyewe zinakuwa addictive. Yaani ukianza kusoma, kuna moja nilikuwa nimefungua hivi comment ya kwanza nikakutana hivi, what do you want for a drink? You who is reading this comment. Yaani unajua kwanza kwamba kuna watu ambao lazima watafungua tu comment.
Yeah, sure.
Kwa what drink do you want?
Uh-huh.
Kwa sio lazima unasoma, maana zenyewe zinakuwa
Sema comments nimekuja kugundua muda mwingine tena, yani kuna muda ni kama zina limit my opinions, yani ni kama zinanitengenezea opinion.
Exactly. Exactly, zinakuonyeshia paradigm, yes.
Yeah, zinakuwa tu kama okay, here is the stand my friend, here is the stand.
Here is the stand.
Kwa hiyo ukija tena kuangalia, unaangalia from that perspective.
Mm-hmm.
Umeona sasa hivi kuna zile comments ambazo labda unakuta kwenye mambo couples, hizi relationships nini, au hata friendship, japo nyingi unakuta kwenye couples mtu unakuta na comment, if it's not this then I don't want it. If it's not like this then I don't want it. Zile video labda unakuta mtu anamuonyesha mwanaume anasubiri bibi harusi aje, analia, yuko emotional, eti if he's not crying then I don't want it. My friend, what if he's crying in his heart?
Mm. What if?
What if he's crying, like crocodile tears, analia machozi yanaenda na maji, you don't see it.
Oh, what if hujamsababishia aweze kulia?
Okay, jamani dada.
Like we cry for a reason.
So if it is not a friendship that is helping you in your growth kwenye any area, even spiritually, yani if it is not like that, that is not true friendship kwangu mimi.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeah, kwa mwisho wa siku it's not necessarily kwamba wewe na rafiki yako na nyinyi mkatengeneza podcast. It could be anything.
Mm.
Hapa nimetaja just one thing, lakini there is a lot behind the scene ambayo we don't see now with our other friends. Kwa hiyo friendship kwangu mimi ina faida kubwa sana, lakini pia ni it's something that is also adding up to my purpose, you know?
Mm.
Okay.
Yeah.
Yeah. Mimi pia on my end, friendship kwangu imenisaidia ku experience growth.
Mm-hmm.
Yeah, growth in so many areas, growth in knowing God, growth in my personal journey, in becoming.
Mm-hmm.
Kwa sababu one thing about Bebe, my friend, she'll just find a way ya kukupa taarifa, ya kukupush, ya kama there's this book, there's this one, there's this one, let's do this, let's do that.
Mm-hmm.
And at the end of the day, before you know it, you are just not where you were before.
Na jicho
So yeah. Yeah, ila mimi pia kwa kumalizia kabisa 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 kabisa, na tamani niseme kwamba mwisho wa siku, let's not forget kwamba our friends ni watu.
Yep.
Mhm.
Ni watu, ni binadamu, na they are not immune to kuto kukukosea.
Very true. Mm.
They are not immune to kuto kumkosea Mungu.
Kabisa. Mm.
They
Mm-hmm.
Mhm.
are, na kama wanaweza kumkosea Mungu by accident, that can happen in a friendship.
Mm-hmm. Mm.
Lakini pia they're not immune kuto kutumika pia.
Yes.
Kwa sababu pia katika ukiachana na kuwa marafiki, at the end of the day ni mtu, lakini pia ana maisha, ana safari yake binafsi na
Yeah. Yeah. Very true.
Mhm.
Mungu, ana maisha yake binafsi ya kiroho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo pale anapokuwa amepoa au kokote, inawezekana muda mwingine ana battles zake tu binafsi, lakini there is a door that has been opened.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Shetani anatumia, yani shetani chochote ni fursa.
Mm.
Mume wako ni fursa, mke wako ni fursa, mzazi wako ni fursa, like anybody, anything kwake ni fursa.
Yeah. Ni fursa, rafiki, mtoto, mzazi, yani.
Kwa at the end of the day, as much as we are praying labda for our partners, our spouse, let's pray for our friends.
Mm.
Let's cover them in prayers.
Intentionally
Yeah.
Yeah.
kabisa.
Na sio tu kuwa ile na selfish prayers kama unamwombea labda, unajua kuna zile, okay, sio kwa ubaya, lakini kuna zile mimi nazipendaga, like me praying for my friend awe millionaire and then labda I get me, which is a good thing pia, kwa sababu I know when my friend becomes a millionaire
Mm. Yeah.
Mhm.
Ah, guys, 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 yani guys, me too.
I will be spoiled from August to August.
I can't wait.
I think naweza nikaongezea hapo kwenye hiyo nanili yako kwamba siongei na nyie, naongea na audience kwamba rafiki asikuzuie kukaa karibu na Mungu.
Yeah. Yes.
Mm.
Rafiki asikulimit kwenye jambo lolote la maendeleo ambalo wewe unaliwaza, kwa sababu kuna this kind of friends ambao
Mm.
Mm.
either una engage na Mungu kwa namna yoyote au jambo lolote ambalo unalifanya kwao wao ni tatizo. Yani hawakupi hiyo
Mm.
Mm.
time kwamba wewe udecide either me either God.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu ile tunaishi kwenye huu mwili ambao we need everything be physical, tunaona okay, kwa sababu God ndo ile tunamuomba kwamba tusubirie kwa muda mrefu, wakati huyu hapa anaweza akanisaidia kwa sasa hivi,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
tunamchagua yule.
Mm.
That's not true.
Yeah.
Kwa hiyo rafiki asikuzuie wewe kukaa karibu na Mungu, kushiriki,
Yeah, very true. Mm.
Mm.
kufanya mambo yako yaende hivyo,
Mm.
Mm.
kwa sababu unajua inaumiza sana kuwa karibu na watu ambao every time wewe ndo unatakiwa please for something.
Mm.
It's very hard.
Mm.
Kwa hiyo by the time umeona kwamba they don't deserve you,
Yeah.
Mm.
just take aside, mshirikishe Mungu mambo yako.
Mm.
Yeah.
Yeah.
That's kind.
Yeah.
Yeah. Well, thank you. Baby, do you have anything?
Wow, thank you. No, actually, I'm just grateful kwa this topic ambao Nazareth amekuja nayo. It's a very powerful topic.
Yeah, God bless you, Nazareth.
Thank you very much.
Thank you.
And thank you for being our guest.
Mm-hmm. Thank you for saying yes.
Yep. Yes. Yes.
And karibu tena, Nazareth.
Yep.
So I will put your handles, lakini pia
Kuna watu ambao wanadhani kwamba kwenye maisha huwezi kuishi bila wao,
Mm.
mm.
kwamba kwa sababu mnafanya jambo fulani kwa pamoja, kwamba no way uta escape, utafanikiwa bila yeye kuwepo.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
My dear friend, that's not true.
Mm.
Kwa sababu before mimi hujanikuta hapa, I was somewhere.
Mm.
Sehemu ambayo nilikuwa nafanya mambo yangu yanaenda, sehemu ambayo nilikuwa na familia inaniangalia, sehemu ambayo nilikuwa na watu nilijua nao, na sasa hivi pengine siko nao,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
lakini nilipitia kwenye hiyo safari ya watu tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo don't think like kwamba wewe ukiondoka au mimi nikiondoka kwamba sitaishi au mambo yangu hayataenda.
Mm. Mm.
That's kind of friends wapo. Yaani kwamba wanaamini wameshikilia everything you have.
Mm.
No way uta escape.
Mm.
Mm.
Nikuvunje tu moyo. Usitarajie chochote. Lastly, coming to you, you asked me kwamba napatikana vipi. Okay, on social medias like Instagram, mimi hapa napatikana kwa Nazareth K underscore.
Mm.
Yeah, au unaweza ukaandika tu full name Nazareth Given. Hapo napata details zangu zote.
Okay. Okay.
Yeah.
Nazareth, asante sana, Mungu akubariki. Thank you for your time.
Amen and thank you for everything.
Thank you pia kwa kuja na amazing, amazing topic. It's my hope, it's our hope kwamba kuna kitu umepata, kuna kitu umekumbuka, kuna kitu umejikumbusha.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, na kama tunavyosema siku zote, ukibarikiwa usisahau kubariki na mwingine, usisahau ku like, subscribe, comment and share.
Yep. Yep. Yep.
Until next time, my name is Gift. Can just call me Gigi.
I'm Belinda. You can call me Belinda Bubble Card.
I am Nazareth K.
Yay! Until next time.
Bye bye.